Katika biashara kuna njia nyingi ambazo unaweza ukazitumia ili kuweza kuuza bidhaa au huduma unayotaka kuiuza. Sasa leo nataka niende nikakuelekeze njia tatu ambazo unaweza ukazitumia ili kuweza kuongeza mauzo yako, kuweza kuuza bidhaa au huduma ambayo unataka kuwauzia wateja wako. Njia ya kwanza ambayo unaweza ukaitumia ni kuuza kwa njia ya mahusiano. Kuuza kwa njia ya mahusiano ni kile kitendo ambacho unapokuwa unawauzia wale watu ambao unakuwa una ukaribu nao. Hapa nakuwa nazungumzia wale marafiki zako, ndugu zako, watu labda ambao kama unasoma chuo, wale unaokuwa unasoma nao chuo, labda wale watu unaosali nao kanisani pamoja na msikitini. Jambo la muhimu hapa unapokuwa unawauzia watu ambao una mahusiano nao ni kuhakikisha unatengeneza yale mahusiano ya kibiashara, kwa sababu tayari kuna mahusiano ya kirafiki, lakini ni muhimu ukatengeneza yale mahusiano ya kibiashara. Kukawa kuna mipaka kati ya mahusiano ya kiurafiki au kiundugu, lakini pia kukawa na mahusiano pia ya kibiashara. Unalotakiwa kufanya hapa ni kuhakikisha unawafanya wanajiona wenye thamani katika ile biashara yako. Unalotakiwa kufanya hapa, hautakiwi kufocus kwenye bidhaa au kwenye bei ya kile kitu unachokuwa unakiuza, bali unatakiwa ufocus kwenye kutatua changamoto zao. Unatakiwa ufocus kwamba ile bidhaa au huduma unayoiuza ije kutatua matatizo ambayo yanakuwa yanawakabili. Hiyo ni aina ya kwanza ambayo unaweza ukaitumia katika biashara kuweza kuuza kwa njia ya mahusiano. Lakini njia ya pili ambayo unaweza ukaitumia ili kuweza kuongeza mauzo katika biashara yako ni kuuza utaalamu, kuuza kwa njia ya utaalamu. Ninapokuwa ninazungumzia hapa ni kwamba watu wanakuwa hawaji kununua kwa sababu wanakufahamu. Hapana, wanakuwa wanakuja kununua kwa sababu wana uhakika au wanakuwa wanahisi kwamba fulani ana utaalamu wa kitu fulani na tukienda anaweza akatatua kitu fulani. Jambo la muhimu la kuzingatia wakati unauza kwa njia ya utaalamu ni kuhakikisha unakuwa msikivu, unawasikiliza wateja wako kwa umakini. Usiingilie maongezi ya mteja wakati anaongea, msikilize kwa umakini, then baada ya kuongea kile anachokuelezea au lile tatizo analokuelezea, ndipo sasa na wewe utakuja kumjibu. Hiyo itakufanya uonekane mtaalamu kwenye lile unalokuwa unalifanya. Lakini jambo lingine la kuzingatia hapa ni kuhakikisha unazifahamu aina za wateja na namna ya kudili nao, kwa sababu kuna wateja watakuja wana hasira dukani kwako, utajua inatakiwa ufahamu unadili nao vipi. Lakini kuna wateja wale wanaonunua kwa emotion, wanaonunua kwa hisia, ni muhimu pia ukajua unadili nao vipi. Lakini pia kuna wale wateja wajuaji, ni muhimu pia ukajua unadili nao vipi. Hili litakusaidia kukuonyesha kwamba wewe ni mtaalamu katika eneo fulani. Lakini jambo lingine la kuzingatia ni kuhakikisha unakifahamu vizuri kile unachokiuza, iwe ni bidhaa au huduma. Usiwe tu mtu wa kukifahamu juu juu, itakuonyesha kwamba wewe sio mwaminifu, lakini pia itakuonyesha kwamba sio mtaalamu kwenye kile kitu unachokifanya. Lakini njia ya tatu na ya mwisho ni unaweza ukauza kwa njia ya referral. Ninapokuwa nazungumzia referral inakuwa na maana hii hapa, yaani ni kile kitendo cha mteja kukuzungumzia kwa rafiki yake wakati ule ambapo wewe unakuwa haupo. Yaani kwa mfano kama mtu amekuja dukani kwako umemuuzia simu, alafu akawa ana rafiki yake ambaye anahitaji simu. Atakapotaka kununua simu, akimuuliza yule mteja ambaye alikuja kununua kwako kwamba naweza nikapata wapi simu nzuri, kulingana na ile huduma uliyomuuzia au bidhaa na huduma nzuri uliyompa, anaweza akamwambia kama unataka simu fulani nenda kwa mtu fulani ambaye ni wewe uliyekuwa umemuuzia. Jambo la muhimu na jambo la kuzingatia hapa kuweza kutengeneza customer referral ni kuhakikisha kila mteja atakayekuwa anakuja dukani kwako unamuomba customer referral. Yaani kwamba unamuomba kwamba najua utakuwa na rafiki zako. Kwa hiyo kama utakuwa na rafiki zako, waambie kama wakihitaji kitu fulani waje kukinunua kwangu. Itakuwa inaongeza uthamani kwa yule mteja ambaye amenunua kwako kwa mara ya kwanza. Itakuwa inamuonyesha kwamba unamjali. Lakini njia nyingine ambayo unaweza ukaitumia ni kumuomba namba za rafiki zake at least wawili mpaka watatu na kuendelea, kwamba akuachie namba za rafiki zake ambao ni watu wa karibu. Then baada ya kuondoka unaweza ukawapigia wale rafiki zake na kuwaambia kwamba alikuja rafiki yenu akachukua kitu fulani na ameniambia nyie huwa mnapenda vitu vizuri, kwa hiyo kama mtahitaji kitu fulani mtakuja kukipata kwangu. Ni njia nzuri ya kutengeneza customer referral ambayo itakusaidia kupata wateja wengi pasi na kutumia gharama kubwa, kwa sababu itakuwa ni njia ya mdomo kwa mdomo. Ni njia ambayo unaweza ukaitumia kuweza kuongeza wateja katika biashara yako. Kwa hiyo ukizizingatia hizo njia tatu ambazo nimezifundisha, zitakusaidia kuweza kukuza mauzo yako siku kwa siku katika biashara yako unayoifanya. Kwa hiyo usichoke kujifunza, kwa sababu siku zote maisha ni kujifunza. Mwisho wa kipindi hiki ni maandalizi pia ya kipindi kingine. Asante na karibu